Lakini hutuba ya mwisho kabisa, ya mwisho, Shekhe anasema amani ni neema, ni neema, na haijui neema hii isipokuwa atakayekosa. Atakayekosa ndio atajua neema ya amani. Sasa sisi tunaelekea kwenye uchaguzi, na kuna maneno ya rabishi yanatoka kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu yanaonyesha kwamba wanaweza wakaleta vurugu, lakini sisi tunaamini tafaul, tunaamini uchaguzi utapita salama na mambo yatapita salama, na kesho tunadua hapa inshallah. Shekhe anasema amani, miliki utakavyomiliki, lakini kama hakuna amani, hivyo vyote unavyovimiliki ni sawasawa na bure. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza amani kabla ya chakula. Wakati Nabiiullah Ibrahim anauombea mji wa Maka amani, kautanguliza kwanza Mwenyezi Mungu wape amani hawa, kisha waruzuku matunda. Kwa sababu matunda hata yakiwepo na wewe amani huna, hata hayo ya matunda yawe kwenye mti uani kwako, una nafasi ya kuyala. Matunda mazuri umeyapanda mwenyewe, umeyamwagia maji mwenyewe, lakini kwa sababu hakuna amani, nafasi ya kuyala hayo matunda huna. Sheikh anasema leo sisi tunaondoka Tanzania hii, tunaacha wake zetu nyumbani salama salimini na watoto, tumeacha milango iko wazi kwa sababu tuna amani. Tunakuja msikitini hatujabeba kisu wala panga kwa sababu tuna amani. Hii ni neema tuliyokuwa nayo, tunatakiwa tumshukuru Allah tabaraka wa taala na tumuombe Mwenyezi Mungu aidumishe. Kwa hiyo huo ulikuwa ni muhtasari wa hutuba ya shekhe wetu.